Sasa nikwambie kitu, kuna mtu atakuwa amekudharau, ila ukijiendekeza manunguniko hayo unayonungunika leo, nakwambia hivi, kesho atakusalimia kwa heshima, ila atakudharau usipojikaza.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Karibu sana studio Bwana Damian.
Asante sana.
Leo naona uko mpole mpole leo.
Leo bwana sijapiga chai nzito bwana.
Ujeni cha nzito
Leo bwana foleni ilikuwa kubwa kweli kweli.
barabarani.
Barabarani leo bwana.
Okay, hata mimi upande ninapotokea pia foleni sio ndogo, foleni kali sana.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Watu wamesharudi sasa kwenye maisha yao ya kawaida.
Eh. Ya kawaida eh.
Unajua kuna zile familia baba na gari, mama na gari, baba mtoto na gari, kwa hiyo tunajazana kweli barabarani.
Eh. Eh. Tunajazana barabarani.
Lakini tunamshukuru sana Mungu.
Kabisa kabisa.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana hapa kwenye kipindi chetu kizuri cha kutoka magazetini. Olivia Moses niko hapa, tunaendesha gurudumu hili hapa nikiwa na Bwana Damian Haule, na tunaanza na wewe muda huu mpaka pale tutakapotamatisha. Na sisi tuna uchambuzi wa magazeti hapa. Gazeti ambayo niko nalo mkononi kwa siku ya leo ni Mwananchi, wa Machinga pamoja na Mwanahabari. Bwana Haule, una gazeti gani hapo?
Mimi na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti.
Ndio. Ndio. Karibu sana. Kwa kuanza kabisa naanza na gazeti la Mwananchi.
Mm.
Tunaambiwa sura za Mwigulu, Dr.
Mhm.
Mwigulu.
Mm.
Wadau wachambua uteuzi wake kwa mitazamo tofauti huku wakiyataja yanayomkabili.
Mm.
Yeye atangaza ni zama za fyekeo na rato kwa watumishi, asema rala wote watasikilizwa kwa heshima.
Mm.
Huyu ni Dr. Mwigulu Nchemba. Ukitaka kuifuatilia hiyo habari utaipata kwenye nakala ya Mwananchi ukurasa namba 2 mpaka namba 3. Lakini tunaambiwa Mwinyi atangaza vita mpya ya kazi.
Mhm. Mm.
Huyo ni Dr. Mwinyi, Rais Zanzibar.
Zanzibar. Okay.
Mheshimiwa Daktari Mwinyi hapo anasema anatangaza vita mpya ya kazi, na utaipata kwenye nakala ya Mwananchi kwenye ukurasa namba 5.
Mm. Mm.
Lakini pia nataka nimalizie hapo, tunaambiwa pressure ya hamia kwenye uwaziri mpya chomoza.
Eh.
Pressure tushampata waziri Mwigulu Nchemba na
Tushampata waziri Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kabisa, na unaipata hiyo hapo kwenye ukurasa namba 4.
Eh. Mhm.
Ndio hii habari ya Rais Mwinyi, Rais Mwinyi atangaza vita mpya ya kazi, unaipata kwenye kurasa namba 5.
Eh. Sawa.
Karibu. Na una nini mkononi kwako?
Nipashe, nipashe, nipasike.
Ndio. Nipashe.
Nipashe, nipate habari, nipate habari.
Nipashe, nipashe.
Ah, acha bwana, acha bwana.
Twende kazi, twende kazi.
Anasema miaka 32 mlalahoi hadi waziri mkuu.
Okay.
Habari, habari, habari.
Habari nzito nimeipata.
Umeipata habari? Jana bwana tulivyokuwa pale Dodoma tuliona jinsi Dodoma ilivyochangamka, Dodoma ilivyosheheni, Dodoma ilivyokuwa imetapatapa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Watu wana furaha kweli kweli.
Kabisa.
Wanasema miaka 30 mlalahoi hadi waziri mkuu. Tulisikia jana hotuba yake Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alisema aliwapitia yote katika maisha yake mpaka kufikia hapa.
Tulisikia. Ndio. Anafika hapa. Sio safari ndogo.
Sio safari ndogo. Amebainisha pia kujua kwamba shida za Watanzania ziko wapi, kujua matatizo yanayowasumbua Watanzania, yote haya anayajua.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kama waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, basi ni vizuri kujua haya mambo ili kuweza kutekeleza vizuri.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Habari nyingine inasema Dr. Mwinyi aunda baraza lenye sura mpya kimkakati.
Baraza gani?
Baraza gani hilo? Asema ACT Wazalendo yapewa wizara 4, hoja ya Othman yatekelezwa Zanzibar huko.
Hoja gani?
Hoja gani hiyo? Basi utapata habari hii katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema ilivyo adha ya usafiri Dar bila ya mwendokasi. Shida silitokea ile.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo mwendokasi sasa hivi zimesimama kidogo, lakini zitarudi, zitarejea.
Zitarejea.
Macho na masikio kwa Rais Samia leo.
Leo kuna nini leo?
Kuna nini leo?
Kuna kitu gani leo?
Mimi sijui.
Basi gazeti la Nipashe linasema macho na masikio kwa Rais Samia leo.
Ndio.
Leo nadhani kuna vitu ambavyo vinaendelea hapo.
Ndio.
Mimi bwana nimemaliza kwenye gazeti langu la Nipashe. Kwako huko una gazeti gani?
Bwana, mimi ndugu mtazamaji wetu wa Kemgongo TV nimeshika gazeti lingine la Wamachinga. Tunaambiwa ni Mwigulu kafanya nini? Rais Samia amteua kuwa waziri mkuu wa serikali yake. Bunge la lipuka kwa shangwe. Unaambiwa athibitishwa kwa kupigiwa kura 371 na wabunge, atoa mwelekeo usimamizi wa serikali.
Ndio.
Lakini pia atangaza kiama kwa wala rushwa, watumishi wazembe na wasiowajibika.
Wacha bwana, wacha bwana.
Yaani tumeanza na moto.
Moto.
Huyo ndo Mwigulu Nchemba.
Sawa.
Ndio unaipata hiyo habari kwenye kurasa namba 2 kwenye nakala yako ya Wamachinga. Lakini pia tunaambiwa kwa nini Dr. Mwigulu Nchemba?
Kwa nini?
Kwa nini Dr. Mwigulu Nchemba?
Sababu zinazofanya mpaka yeye kuwa waziri mkuu kuteuliwa.
Utaipata huko kwenye nakala ya Wamachinga.
Naam.
Lakini tunaambiwa Daktari Mwinyi ateua mawaziri SMZ, awaachia ACT wizara 4.
Amewaamini kweli kweli.
Amewaamini sana.
Kupewa wizara 4 sio mchezo.
Hapo unaipata kwenye kurasa namba 5 kwenye nakala yako ya Wamachinga.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa Mwenda TRA tunawajibu kuhakikisha biashara zinasitawi. Unataka kuelewa zaidi hapo utaipata kwenye nakala yako ya Wamachinga kurasa namba 7. Kwa kumalizia na Wamachinga hapa tunaambiwa TFS China kuanzisha ushirikiano kukuza utalii wa kiikolojia.
Sawa.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 11. Kama unakumbuka mambo ya watalii ambayo tulikuwa tunayaongea, China huko nao wameanzisha ushirikiano tayari.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Na una nini mkononi kwako kwa sasa?
Mimi bwana hapa nimeshika gazeti la Habari Leo.
Ndio.
Gazeti linasema Mwigulu aanza na moto asifiwa. Umu tu.
Ni humu tu. Humu tu.
Mwigulu aanza na moto asifiwa. Yamebainishwa mambo hapa.
Embu tu.
Mambo kweli kweli.
Ndio.
Yanasema hapo kwenye kidokezo, aonya watumishi wazembe. Watumishi wazembe wale waonywa.
Ndio.
Wala rushwa.
Ndio.
Anasema ahidi fyekeo. Fyeka, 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 fyeka.
Tawafyeka. Fyeka. Hatutaki wazembe wala rushwa.
Bwana wewe. Bwana. Wabunge wa msifu. Wamsifu na bidii, usikivu na ukweli. Wabunge hao. Tuliona jana bunge jinsi lilivyokuwa linapiga. Pu pu pu.
Kwanza design kama hata yeye pia hakuamini.
Alikuwa anashangaa vipi?
Alikuwa nakumbuka pale alivyotajwa akaa kwanza amezubaa. Maana haelewi.
Alikuwa ameshangaa.
Kwa wakaja wabunge wenzie pale wakaja ndio sasa wanamuinua, sio ndoto.
Kiti kizito hichi. Kiti kizito kweli kweli.
Kizito mno. Sana.
Kiti kizito.
Ndio.
Lakini habari nyingine kutoka gazeti la Habari Leo linasema Silo achaguliwa kuwa msaidizi wa Zungu.
Ndio.
Makamu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechaguliwa naye kumsaidia spika Zungu.
Ndio.
Zungu spika, Silo atakuwa naibu spika. Habari hii iko ukurasa wa 7. Ukitaka vizuri kuisoma kwa undani na kwa kudadavua vizuri, basi uje kwenye habari ya 7. Lakini habari nyingine hapa Oli inasema Dr.
Ndio.
Mwinyi ataka kasi ya mawaziri.
Kasi ya mawaziri. Yaani nakwambiaje mambo yamekaa hapo.
Mambo yameenda vizuri. Unajua wewe bwana, kwenye hichi kiti cha waziri mkuu na baraza la mawaziri ndio watendaji wakuu wa serikali.
Ndio. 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 Serikali kubwa hiyo.
Wa serikali kuu. Kwa hiyo utendaji wao unaakisi yale mambo ambayo wananchi wanahitaji na unaakisi utendaji mkuu wa serikali.
Kabisa.
Sasa hapa Dr. Mwinyi anataka kasi ya mawaziri, wale mawaziri ambao wameshateuliwa katika nyanja tofauti tofauti, waziri wa maji, waziri wa uvuvi, waziri wa mifugo, wa fedha, wawe na ufanyaji kazi ambao
Fedha. Na yeye ametoka kwenye fedha kumbuka.
kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri kweli kweli.
Ndio.
Lakini habari nyingine hapa inasema watumishi wa umma wahimizwa amani na uzalendo.
Watumishi wa umma wahimizwa amani na uzalendo. Kuwa bwana, kuwa na amani, kufanya kazi katika amani leo ni kazi nzuri.
Kabisa.
Kama hamna amani, hata mimi na wewe Oli hapa tusingekuwepo, hata Director Majani asingekuwepo.
Tusingekuwepo hapa. Tusingekuwepo.
Kwa hiyo kuwa na amani kunaleta mustakabali mzuri wa taifa na maendeleo kwa ujumla.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo ni habari ni habari ambayo ipo juu kabisa hapa katika gazeti la Habari Leo. Mimi nimemaliza kwenye Habari Leo, wewe huko una kijiti gani?
Nataka kumalizia na gazeti la Mwanahabari. Tunaambiwa Samia adhihirisha ni profesa wa siasa.
Sawa.
Samia Suluhu Hassan amedhihirisha ni profesa wa siasa.
Wa siasa.
Twende kazi. Amemteua Mwigulu kuwa waziri mkuu, wabunge wa msifu kwa kuteua jembe.
Sawa.
Mwigulu aonya wala rushwa, wazembe serikalini, atangaza vita na wasiosikiliza wananchi. Amekuja baba Mwigulu Nchemba.
Amekuja. Amekuja.
Mwigulu Nchemba.
Amekuja.
Amekuja baba Mwigulu Nchemba.
Amekuja. Amekuja.
Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 3 kwenye nakala yako ya Mwanahabari.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa sababu Dr. Mwigulu Nchemba kuteuliwa kuwa waziri mkuu.
Sababu hizo.
Wataka kuzijua sababu gani? Basi utaipata kwenye kurasa namba 5 kwenye nakala yako hii hapa ya Mwanahabari.
Sawa.
Lakini nataka kumalizia na hii hapa, Rais Ruto apongeza ubunifu wa wajasiriamali wa Tanzania. Tuna wabunifu wengi hapa hadi mataifa mengine wanajua na wana kabisa.
Wanajua, wana appreciate.
Unajua nani mbunifu wewe? Nitakwambia tukitoka studio.
Sawa.
Nitakwambia. Najua hata director Majani naye anajua kama wewe ni bonge la mbunifu hatari.
Sawa. Hatari. Nashukuru sana.
Kwa hiyo na wewe katika ile pongezi ambayo ametoa Rais Ruto, na wewe umepewa pongezi.
Wewe mwenyewe umo umo umo.
Ndio huko sema hapa.
Bwana, acha maneno bwana.
Utaniambia nje ya kamera. Na mimi wataalam sekta ya maji watakiwa kutumia ubunifu kufanikisha dira ya maji ya taifa 2030.
Sawa.
Tunaongelea habari ya miaka ijayo, miaka 5 ijayo.
Miaka ijayo.
Unaipata kwenye kurasa namba 6 kwenye nakala yako ya Mwanahabari.
Sawa.
Na Mwanahabari sasa tunaenda kwenye habari za michezo.
Mwanaspoti. Mwanaspoti. Mwanaspoti.
Karibu sana.
Mwanaspoti. Picha kubwa imeonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Niambie picha gani?
Picha gani?
Unataka kujua?
Nataka.
Unataka nikwambie ni nini? Sasa sikiliza kwa umakini. Inasema Camara wagomea mabosi.
Kagomea. Au yana njaa huyu. Unagomeaje mabosi?
Kajitutumua.
Mtutumua na kufa njaa?
Habari kubwa hapa inasema Camara awagomea mabosi.
Kwa nini?
Unataka kujua kwa nini?
Nataka.
Shilingi 1000 ndogo sana.
Ni kwa kutokuwa.
Huku bwana amegomea mabosi kivipi? Utaipata hii habari. Sasa hapa inawezekana labda aliitwa au labda ameambiwa bwana njoo ucheze au bwana usicheze, akasema bwana hapana bwana mimi nataka nicheze.
Ndio. Akaenda kinyume.
Anatetea kibarua. Unajua bwana mambo ya michezo haya, ukikaa kizembe watu wanakusahau.
Ndio. Kabisa.
Watu wanakusahau.
Potea.
Habari nyingine inasema chimbo la movie ndani.
Ndio.
Hapa kuna picha hapa, picha, habari picha ziko hapa zimewekwa. Chimbo la movie ndani. Movie gani hizo? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti.
Kabisa.
Utakuja kunishukuru baadaye na kusema bwana Damian, ulituambia.
Ulisema.
Ulisema. Oli.
Be.
Oli. Habari nyingine inasema mzungu wa Gusa achia arudi Yanga.
Ndio.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Kwao.
Arudi Yanga. Novemba 22 saa 1 asa 10 Yanga wanaingia uwanjani kucheza na AS FAR Rabat.
Ndio. Tutakuwepo.
Kutokea pale Morocco. AS FAR Rabat timu moja ya timu kubwa barani Afrika.
Okay.
Wanacheza mpira kweli kweli, nimewafuatilia kwa kina. Bwana wanacheza mpira.
Okay.
Na grupu la Yanga umepangwa na Waarabu tupu.
Oh.
Ila Yanga nawaaminia.
Ndio.
Yanga nawaaminia.
Kabisa.
Mimi sina mashaka na Yanga. Wakizichanga karata zao vizuri kuelekea mashindano haya ya CAF Champions League kwa mechi tatu za nyumbani.
Ndio. Ndio.
New Amaan Complex Zanzibar pale.
Wanapiga
Wanapita. Yaani kwa sababu wanaanzia nyumbani na mechi ya mwisho wanamalizia pia nyumbani.
nyumbani. Kwao, wameshazoea uwanja
Washazoea uwanja. Pale ni machinjio tu.
kabisa.
Unachinjwa, unarudi nyumbani. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanajiandaa, lakini pia Simba na Azam na Singida Black Star pia wanajiandaa kwenye michezo yao.
Ndio.
Ehe, sasa huyo mzungu agusa achia arudi Yanga.
Ndio.
Ukitaka kuijua vizuri basi usisahau kupata nakala yako ya gazeti la Mwanasport siku ya leo Ijumaa tulivu kabisa, ili uweze kujua yaliyojiri ni kitu gani.
Ndio.
Lakini hapa kufuzu World Cup leo Ijumaa, Poland na Uholanzi leo.
Leo hii.
Ehe, mechi inachezwa saa 4:45 usiku.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo wanagombania kufuzu tiketi ya kufuzu kombe la dunia ambayo itachezwa mwaka ujao.
Ndio. Kabisa.
Lakini JKT Queens nafasi ipo CAF.
Ndio.
JKT Queens unajua ndio wawakilishi pekee wa mashindano ya CAF kwa wanawake.
Ndio. Wanawake.
Kwa hiyo anasema nafasi ipo CAF. Nafasi gani?
Sawa.
Hawa JKT Queens wanacheza kweli kweli, na tunajua mechi zote ambazo wanacheza vizuri, lakini pia wapinzani ambao wanapangwa nao wao pia wanaogopa kwamba JKT kutoka Tanzania wamejipanga, na mabingwa wa Tanzania na mabingwa pia wa CECAFA ukanda huu wa CECAFA ukanda huu Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Wamejipanga. Okay.
Ni watu pekee ambao wanawakilisha vizuri. Habari nyingine, habari ya mwisho, habari ya kitaifa, Mwanasport inasema Amorim ageukia madogo.
Ndio.
Unajua bwana, ukiweka nguvu au ukiwekeza kwenye mambo ya mpira haya kwenye vijana wa umri wa chini kuanzia miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9, 10, mpaka mchezaji akifika miaka 16, 17, mchezaji mwingine huyo anaweza kuisaidia timu yake ya taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeona nchi za Ulaya na nchi za kaskazini na nchi za mashariki ya kati wanawekeza sana kwenye mpira academy.
Ndio. Ndio. Mpira.
Watoto wadogo wanasoma huku wanapata mafunzo ya mpira, wanasoma huku wanapata mafunzo ya mpira. Kwa hiyo inawasaidia wanapokuwa wanakuwa wanajengeka vizuri kisaikolojia, kiutimamu wa mwili, akili. Kwa sababu mpira unajua ni ajira.
Na kuna wengine wanaonaga kwamba kucheza mpira sio lazima usome. Lakini kumbe tunaambiwa ni lazima usome. Pata elimu, itakusaidia kuchanganua mambo.
Usome lakini huku
Lakini pia hata wachezaji wetu wanatoka wanaenda nchi za watu. Kwa hiyo kule sio utatembea kila siku na mkalimani jamani. Kuna wakati nataka tukusikie wewe msomi, uwanjani uko vizuri, lakini pia kichwani upo vizuri.
wewe uko vizuri. Kwa hiyo bwana Amorim ageukia madogo. Kwa hiyo sasa ameona awekeze sasa kwa wale wachezaji wenye umri mdogo kuweza kuwasajili na kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu hii ya Manchester United. Bwana, mimi nimemaliza kwenye gazeti la Mwanasport kutokea hapa magazeti leo kutoka magazetini. Kijiti na kilitupa kwako.
Asante sana Bwana Damian Haule kwa siku ya leo, mchambuzi wetu hodari. Mimi nikiwa na wewe hapa studio nafurahi.
Asante. Mimi pia nafurahi kweli kweli.
Nafurahi sana. Umependeza na kanzu yako.
Bwana wewe, bwana wewe. Unajua bwana, hii kanzu nimetoa duka moja hapa Dar es Salaam, Kanzu Estate.
Okay.
Na kanzu nzuri kwa nimepata pale. Na wewe pia nimeona umependeza, kilema fulani vya mwezi. Hatari kweli kweli. Hata director naye anaona hii.
Naomba ninyamaze. Naomba ninyamaze. Ndugu mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, sisi tumetamatisha uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Na nataka nikuache na neno hili hapa.
Neno gani?
Unajua kuna watu wanasemaga umenidharau mimi. Yaani kuna siku moja tu. Yaani huyu ananidharau, kuna siku atakuja ananililia. Kuna siku atakuja yeye anataka msaada kwangu. Sasa nikwambie kitu. Kuna mtu atakuwa amekudharau, ila ukijiendekeza manunguniko hayo unayonungunika leo, nakwambia hivi, kesho atakusalimia kwa heshima, ila atakudharau usipojikaza.
Kwa hiyo inabidi nikaze.
Kaza.
Na nakaza.
Kaza.
Nakaza.
Ile aliyekudharau leo, kesho akusalimie kweli kwa heshima. Sasa usipokaza, kesho pia atakudharau.
Mimi nakaza bwana. Mimi nakaza.
Asante sana. Hatuna mengi ya kusema kwa siku hii ya leo.
Tarehe 14 Novemba tulikuwa hapa studio katika uchambuzi wa magazeti kutoka kwenye kipindi cha Kutoka Magazetini. Sikuwa peke yangu hapa, mimi Olivia Moses, ulikuwa na ndugu yangu hapa Damiano Haule, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera pale tuna director Majani, tulikuwa naye kwa siku hii ya leo. Tuseme nini? Tunakupenda sana, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.